Baada ya kufanya tathmini,
Ndio.
wakati wa uchaguzi, ndio maana umeshafanyika, tunakuja kuona kwamba hivi yale ambayo yalitokea nchini mwetu kiujumla hayafai.
Ndio. Ndio.
2024 kwa namna moja au nyingine, niseme CHAUMMA hatukushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa.
Hata kama kushiriki mchakato wa uchaguzi akiwa CHAUMMA kipindi hicho, kusema huenda angejua matokeo yake, alishiriki akiwa Chadema.
Umuhimu sasa wa serikali, kuna umuhimu sasa wa wananchi, kuna umuhimu sasa wa taasisi za kidini, kuna umuhimu sasa wa taasisi zingine zote za haki za binadamu na nini, kuunganisha wananchi hao warudi wawe kitu hiki kimoja, kufuatana na mazila yale ambayo yalitokea.
Karibu kwenye mdahalo maalum ambao unachambua mustakabali wa siasa za upinzani nchini Tanzania. Leo tunakwenda kuangalia maridhiano, mtazamo, itikadi za kisiasa, na hapa mezani tuko na viongozi wa upinzani. Tuko na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini tupo na chama cha CHAUMMA. Kulia kwangu niko na katibu wa CHAUMMA.
Yeah.
Unajulikana kwa jina gani hasa zaidi?
Kwa majina naitwa Ibrania Eliud White Sanga.
Okay.
Sanga inatosha.
Sawa, Bwana Sanga, karibu sana Alama Global.
Asante sana.
Na kushoto kwangu tuko na katibu wa vijana, mwenyekiti wa vijana jimbo la Tunduma wa Chadema.
Mwenyekiti. Naam.
Majina
Majina yangu naitwa Ibrahim Nyasanga.
Ibrahim Nyasanga.
Naam.
Basi tutambulika kama Nyasanga.
Nashukuru.
Sasa ninachotaka kutoka kwenu ambacho watazamaji wa Alama Global wanaweza kataka kujua zaidi ni kwamba kwa mtazamo wenu, mwaka 2015 Watanzania walishuhudia na wadau wa siasa na harakati walishuhudia kwamba vyama vilikusanyika vikiwemo NCCR, Mageuzi, CUF na vyama vingine ikiwemo hasa CHAUMMA na Chadema ambao ndo leo tuko hapa. Tunaona kabisa walikuwa timu moja, lakini leo tunaona wana mitazamo miwili tofauti kabisa. Chadema wana msimamo huu na CHAUMMA wana msimamo huu. Mnadhani ni nini hasa? Nianze na Mheshimiwa Katibu.
Nashukuru sana.
Ndio.
Kwa namna moja au nyingine
Ongeza sauti.
muungano wa madai ya katiba mpya kwa wakati huu ambao ilijulikana kama UKAWA,
Ndio.
kilifika kipindi na maana katika madai hayo walikuja kuunda huo umoja kuelekea uchaguzi wa 2015. Baada ya madai ya katiba kuisha, wakaingia kwenye uchaguzi.
Ndio.
Ishu kubwa na tatizo kubwa ambalo lilipelekea huo muunganiko wa vyama vya siasa ambavyo vilikuwa vimeungana kwa wakati huo mpaka ikafika kipindi kutokuelewana au kugawanyika.
Ndio. Ndio.
Sababu ya kwanza inaweza kawa ni maslahi ya kivyama.
Maslahi.
Hiyo inaweza kawa ni sababu kubwa.
Okay.
Ninapozungumzia maslahi ya kivyama, naweza nikazungumza kwamba wakati wa uchaguzi kuna ile mnakubaliana mgawane majimbo.
Ndio. Ndio.
Mfano labda jimbo fulani inatakiwa iende chama labda NCCR Mageuzi, chama fulani nani, jimbo fulani iende CUF, jimbo fulani iende Chadema, jimbo fulani iende NLD.
Kwa kuna wapigaji walijiingiza pale.
Yeah. Sasa kilipofika kipindi unamwambia labda jimbo hili lilikuwa linatakiwa iende NCCR Mageuzi, kinafika kipindi inaonekana kwamba Chadema na yeye ametia mguu tayari, sasa maslahi yanakuwa yamegongana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hicho ni kitu ambacho au ni sababu kubwa ambayo ilipelekea sana vyama vya upinzani kugawanyika katika ule umoja ambao ulianzishwa.
Okay. Okay. Na kwako Bwana Nyasanga, unadhani ni nini ambacho kimefanya nyinyi Chadema na CHAUMMA mpaka sasa hivi kila mmoja anakuwa na msimamo tofauti, kama sio wale ambao tuliona mko pamoja?
Ukiniuliza mimi kwa mfano hiyo mwaka 2015 ambapo tuliungana na ndio mpaka ikaitwa UKAWA, ilikuwa ni kwa ajili ya kudai katiba mpya.
Ndio. Ndio. Sawa.
Haya sasa, kama anavyosema mwenzangu pale, sijajua kama kwenye huo umoja wa katiba pia kulikuwa na mazungumzo ya kuachiana majimbo. Hilo mimi sikuwa nalo bado. Kwa sisi nafikiri tulijiunga hiyo 2015, ilikuwa issue ni kwamba tupate katiba mpya.
Okay.
Sasa kwa nini sasa hivi tunapishana kimtazamo? Nafikiri ni malengo.
Okay.
Ukija kugundua kwa nini Chadema walikataa kuingia kwenye uchaguzi, kwa nini CHAUMMA walikubali kuingia kwenye uchaguzi, huenda ukajua zaidi ni sababu gani zilitupelekea tufanyeje, Tutofautiane kimtazamo.
Ndio.
Kwa mfano mimi nikisemea kwa upande wa Chadema, si ndio?
Ndio.
Chadema haikuingia kwenye uchaguzi kwa sababu tumeshuhudia chaguzi nyingi ambazo haziko fair.
Okay.
Tumeshuhudia chaguzi nyingi ambazo anayechezesha ambaye ni refa anatoka upande mmoja. Nafikiri Mheshimiwa John Heche juzi wakati anahojiwa na Manara alijaribu kuoneshea mfano kwamba leo inatokea Simba na Yanga wanacheza alafu refa awe Ally Kamwe. Ni kitendo ambacho hakiwezekani. Hii ni moja kati ya sababu ambayo sisi ilipelekea kuto kuingia kwenye uchaguzi.
Kwenye uchaguzi.
Sasa kwa nini Chauma waliingia? Labda wao wakiwa na sababu kama za kwetu. Nafikiri hapo ndo tunapata kwa nini wao walifanya na kwa nini sisi hatukufanya. Na hapo ndipo tunajua kwa nini tumetofautiana. Tunaelewa? Sababu sisi za kwetu ni tume kutokuwa huru, na tuna ushahidi wa kutosha. Tumeshafanya chaguzi nyingi sana ndani ya nchi yetu.
Okay.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, umesikia maoni kutoka Chauma lakini pamoja na Chadema, kwa nini wamekuwa na mtazamo tofauti? Tunataka maoni yako. Hapa nageukia kwako katibu wa Chauma. Nataka kujua jambo ambalo hili ndio jambo ambalo limekuwa likiuliza na watu wengi wametuma maoni hapa. Tunawataka Chauma waseme hapo Alama Global wanasemaje. Mwaka 2025 mmeshiriki uchaguzi mkuu. Mliporudi mkaja kuibuka na ajenda ya kamati ya kusukuma maridhiano baada ya kuangukia pua. Sasa hii kamati ya kusukuma maridhiano nyinyi mlianza lini? Yaani hii ajenda ilianza lini kwenu? Kabla uchaguzi ilikuwepo au baada ya uchaguzi au ni hadaa kwa Watanzania?
Nashukuru sana katika hilo hapo ndugu mwandishi.
Ndiyo.
Swala kwanza la kuundwa kwa kamati ya kusukuma maliziano kama ulivyosema, cha kwanza Chauma hatuna kamati ya kusukuma maliziano, ila kuna bwana Charles Odero, yeye nadhani alikuwa ni mgombea wenyekiti kupitia Chadema, yeye anajiita ni mwenyekiti wa kusukuma, sawa, ni mwenyekiti wa kamati ya kusukuma maliziano nchini Tanzania.
Ndiyo.
Lakini vile vile umeniuliza kwamba hivi Chauma, je, ishu au ajenda ya maliziano kwa nini imeibuka baada ya uchaguzi?
Ndiyo.
Siasa za Tanzania au siasa kiujumla katika nchi yetu au dunia kiujumla, siasa inaenda kufuatana na mazingira ambayo yapo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa Chauma, baada ya kushiriki uchaguzi, yaliyotokea yametokea. Uchaguzi jinsi ulivyokuwa, nadhani wewe mwenyewe ni shahidi. Uchaguzi haukuwa, yani naweza kusema yani haukuwa, yani uchaguzi kiujumla haukufanyika kufuatana na wananchi kwa namna moja au nyingine jinsi walivyokuwa. Uchaguzi ulivurugwa kwa namna moja au nyingine. Lakini kwa nini ajenda ya maliziano inaibuka baada ya uchaguzi?
Ndiyo.
Chauma baada ya kufanya
Ndiyo.
tathmini wakati wa uchaguzi, ndio maana umeshafanyika, tunakuja kuona kwamba hivi yale ambayo yalitokea nchini mwetu kiujumla hayafai, na kama hayafai hatuhitaji tena yajirudie yale.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ndio maana sasa unakuja kwamba hivi Chauma tunakuja kuibuka na hiyo ajenda kwamba baada ya kikao cha kamati kuu kwamba kuna umuhimu wa nini wa maliziano. Unapozungumzia maliziano, yale ambayo yametokea wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, tunahitaji aidha serikali ambayo ipo, ambayo ni Chama cha Mapinduzi ambacho kipo, si ndio?
Ndiyo.
Ndio kinachoongoza, kinahitaji kuwaunganisha sasa wananchi na kurudi sasa kwamba hivi kitu ambacho kimetokea au madai ya wananchi yalikuwa ni yapi mpaka yakatokea yale ambayo yametokea 29, 30 mpaka 31. Kwa hiyo sasa unakuja kuona kuna umuhimu sasa wa serikali, kuna umuhimu sasa wa wananchi, kuna umuhimu sasa wa taasisi za kidini, kuna umuhimu sasa wa taasisi zingine zote za haki za binadamu na nini, kuunganisha wananchi hao warudi wawe kitu hiki kimoja kufuatana na mazingira yale ambayo yalitokea baada ya uchaguzi. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa maliziano. Ukiniambia kwamba hivi
Anayeombwa hayo maridhiano ni nani?
unapozungumzia maliziano au mtu ambaye anayeomba maliziano kwa namna moja au nyingine, siku zote huwa anasema hata ndani ya familia anayeangaliwa ni baba. Ninapozungumzia baba nina maana hii hapa au mantiki hii hapa. Kwa sasa hivi ambaye yani kwa namna moja au jicho tunamtupia ni serikali ambayo ipo madarakani. Serikali ambayo ipo madarakani nadhani ni serikali ya CCM. Hao ndio waliokalia dola.
Kwa hiyo kwenye maelezo yako unasema baada ya kufanya tathmini mkaja kugundua kwamba madhira ni makubwa na hamtaki ajirudie tena.
Yeah. Yeah.
Wenzenu kabla hayajatokea waliyaona. Tuseme kwamba chama chenu hakina uwezo wa kuona matukio kama ya kwamba yanaweza kutokea au
Aha, nashukuru sana ndugu mwandishi katika hilo hapo. Unapozungumzia kwamba waliona, Pengine walikuwa wanajua nini kinachofuata. Sio, unanielewa? Sisi hatukuona hicho. Kwa hiyo kama wao walikuwa wanajua ni nini kinachofuata, ndio maana unaona kabisa walihitaji vile vitu. Lakini sisi katika siasa kiujumla tunaangalia matokeo.
Okay,
Matokeo ni yapi? Kwa mfano ukiangalia mchakato wa uchaguzi kuanzia mwanzoni, kwa sababu mchakato wa uchaguzi umeanza ni mwezi wa 4 kwenye kusaini ile tume ya maadili ya vyama vya siasa. Pale ndo mchakato kiujumla ulianzia pale.
Wenzenu rejea yao ilianza 2024 kwenye serikali za mitaa kwamba huku hatujatendewa haki.
Sawa.
Sasa kama huku imekuwa hivi, tunawezaje kuvuka kule kama huku kuko hivi? Sasa nyinyi ile ya 24 hamkuiona?
Uko sahihi
Au kule mlikuwa palikuwa sahihi?
Uko sahihi kabisa katika hilo. Mimi nadhani 2024 kwa namna moja au nyingine niseme Chauma hatukushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa.
Chama kilikuwa bado kidogo.
Ehe, na siku zote katika siasa usiambiwe kwamba hivi nimeambiwa au nimesikia, inatakiwa uone. Ukishakuwa umeona una ushahidi tayari. Kwa mfano sasa hivi mimi ukiniambia kwamba hivi Tanzania hatuna tume huru ya uchaguzi, nitakwambia ndio, kwa sababu niliingia, nilishiriki uchaguzi na niliona.
Ndio.
Ukiniambia hivi kuna umuhimu wa katiba mpya wa nchi hii, inatakiwa uone. Yaani ushuhudie, usiambie kwamba hivi nilisikia mtu fulani aliniambia, nimeona kwa matendo na kwa macho, kwa kuona. Hiyo inasaidia zaidi kwa sababu unakuwa na ushahidi.
Okay.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, huyu ni Sanga, Ibrania Sanga. Huyu ni mbunge ambaye kula hazikutosha, lakini nadhani hakupata nafasi ya, lakini huyu ni mbunge ambaye ni mbunge mtarajiwa. Sasa tugeukie upande wa mheshimiwa. Mheshimiwa, umemsikia Mheshimiwa Sanga hapa anavyodadavua. Sasa nataka kutoka kwako. Nyinyi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mmekuwa mkidai maridhiano, mageuzi, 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 mageuzi. Sasa nataka kujua swali la msingi lilipo. Mnataka mageuzi yatangulie au mnataka, yani kati ya katiba kutangulia na mageuzi, mnataka nini kitangulie?
Unajua, ukiniuliza mtazamo wangu binafsi, kwa mfano, nje ya mtazamo wa chama, hili swala la maridhiano ni kama lina drama ndani yake, ni kama lina maigizo ndani yake.
Ndio. Kama lina drama ndani yake. Sawa.
Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu ukijaribu kuangalia kama anavyosema ndugu yangu hapa Ibrania kwamba madhara haya ambayo yalitokea Oktoba 29 kwamba ni jambo ambalo yeye alikuwa hajalifahamu bado.
Ndio.
Mimi nitasema hapana, kwa sababu hata kama kushiriki mchakato wa uchaguzi akiwa Chauma kipindi hicho, kusema huenda angejua matokeo yake, alishiriki akiwa Chadema, na asilimia kubwa ya viongozi ambao wanaongoza Chauma wameshiriki mchakato wa kiuchaguzi wakiwa ndani ya Chadema. Kwa hiyo wanajua nini kinatokeaga kwenye uchaguzi, kwa sababu tumeshiriki nao wakiwa Chadema. Kwa swala la kusema kwamba tulikuwa hatujui nini kinaweza kikatokea, hapana. Na ndio hapo unakuta tunakuwa na wasiwasi kwamba huenda kuna maigizo ndani yake.
Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Alama Global, mambo kama haya yanapatikana hapa. Tunataka maoni yako. Wakati huu tunakwenda kupata majibu kutoka kwa Mheshimiwa Sanga hapa.
Asante.
Kitu Bwana Nyasanga anataka kutoka kwako ni hiki. Kuna watu wanadai kwamba siasa za Tanzania sasa zimefika kiwango cha kufikia kama uhasama hivi. Je, ni kweli au sio kweli? Kama ni kweli, unadhani ni kwa nini?
Kwa kuangalia mambo yanayoendelea kwa namna moja ama nyingine, naweza nikasema ni kweli, na niseme sijui tumefikishwa, sijui tumefika, ni kwa sababu ya kuwa na katiba ambayo ina changamoto.
Ndio.
Katiba ndio imetupelekea tumefikia hapa. Katiba imerundika mamlaka mengi sana kwa rais. Katiba zile sekta muhimu imezifinya, haijazipa uhuru wa kuweza kufanya maamuzi. Utakuja kuangalia, ukiangalia mfumo wa mahakama, ukija kuangalia mfumo wa tume wenyewe tunaozungumzia, hivyo ni vyombo ambavyo ni muhimu sana kwenye nchi. Endapo vikiwa vinaweza kuingiliwa, ni taifa lazima lielekee sehemu mbaya sana.
Sasa kila kitu unazungumza sema katiba, katiba, katiba.
Na
Sasa unataka kuniambia katiba ndio imetufikisha hapa? Mbona Tanzania zamani tulikuwa hivyo hivyo, lakini hatukuwa huku.
Okay. Sasa kwa kutumia katiba hii tulionayo, rais inategemeana na matakwa ya rais kwenye kuendesha nchi.
Si unanielewa? Kwa sababu imempa mamlaka makubwa makubwa sana, imempa mamlaka makubwa sana rais. Na ndio maana utagundua kwamba zile sekta ambazo ni nyeti, ambazo ni muhimu, ikiwemo hadi sekta inayomchagua yeye mwenyewe, ambao ni tume kimsingi, ambao kumbe anaweza akachagua viongozi wa tume na huenda akatoa hata maelekezo yake, si ndio?
Tume ndio inamchagua rais, sio wananchi, au inamtangaza?
Tume inamtangaza. Sasa aliwahi kusikika Rais Magufuli akisema kwamba siwezi nikakuchagua mimi nikakupa na mshahara na bado ukamtangaza mpinzani. Hii lugha inaashiria kwamba anamiliki tume. Si unaelewa? Ukumbuke sasa hata sasa hivi tumegusia kwa mfano tatizo la ajira. Moja kati ya changamoto tulionayo ni kwamba nchi haizalishi ajira za kutosha. Ndio maana unakuta watu wanasoma na wanabaki nini mitaani. Kwa nini? Ni aina ya viongozi ambao tunakuwa tunafanyaje? Tunawapata viongozi ambao wanatokana na matakwa ya mtu, sio kutokana na uhodari wao wa kufanya kazi, usmati wao na nini, si ndio? Mwisho wa siku tunajikuta tunabaki kwenye wimbi la umaskini. Yaani uongozi sasa tunakuwa kama tunagaiana kishikaji.
Kwenye hili la ajira nataka kwenye mdahalo ujao tujadili hii mada, kwa sababu naona mnazungumza sana kuhusu ajira. Mimi naona ajira ziko nyingi sana serikali hapa Tanzania. Sasa kama mnasema ajira ziko kidogo, basi tutalichakata. Ninachotaka kuhoji, kuna kitu kila mnapoongea mnasema madaraka mengi kwa rais, madaraka mengi kwa rais. Atakuwa ni rais wa namna gani ambaye atapewa katiba yani atakuwa ni rais wa namna gani ambaye nyinyi mnataka apunguziwe madaraka? Yaani rais wa mdogo kuliko nani? Nani mkubwa kuliko rais?
Hapana, hapana, hapana. Hatuna maana ya kwamba rais awe mdogo kuliko nani. Hapana.
Si mnataka apunguziwe au apewe nani makubwa sasa?
Hapana. Hapana. Kwa mfano mamlaka ambayo tunayazungumzia haya mamlaka ya kuwachagua hawa wenye viti wa tume, hili ni tatizo. Ukumbuke na yeye pia ni mgombea. Si unaelewa? Yeye pia anakuwa mgombea. Sasa akimchagua kama ni mshikaji wake, usitegemee kumtangaza mtu mwingine. Si unaelewa? Maanake ni rahisi sana pia kumpa maelekezo. Sijui unanielewa? Ni sehemu ya mamlaka ambayo tunatamani yapungue.
Sasa tumesema,
Na nijazilizie pia hapo, utagundua pia majaji wanakuwa appointed pia na president. Sasa hii pia ni changamoto. Utagundua ukijaribu kufuatilia toka msimu wa Magufuli utagundua wapinzani sana inaonekana kwenye hii nchi wana makosa sana. Hii inaweza ikawa isiwe issue ya wakosaji kweli. Hii inaweza ikawa issue ya mfumo. Yaani mfumo kuna vitu hautaki kwa wale ambao unafikiri kwamba ni wapinzani. Ndio maana unagundua kesi zinakuwa nyingi sana. Kile kipindi cha Magufuli wapinzani walifungwa sana na kesi za hujumu uchumi, walikamatwa sana na kesi za hujumu uchumi.
kwa hiyo nataka kama wakifanya makosa wapinzani, kwa sababu ni wapinzani, wasiguswe kwa sababu wao ni kwa sababu ya upinzani wao ni wapinzani.
No, tutakuja kwenye ile reason ya kawaida ile ambayo tunasema unapokuja kutuambia wagombea tu wa Chadema ndio hawajui kuandika, unataka kutudanganya. Yaani hiyo ni reason ya kawaida. Yaani licha ya kwamba wale wagombea tunakaa nao tunawafahamu. Licha ya kwamba tunakaa nao tunasi wanatoka kwenye jamii yetu, si ndio? Licha ya kwamba tunakaa nao tunawafahamu, lakini reason tu ya kawaida, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini pia haiwezekani kwenye nchi hii kila mpinzani hapa katikati kesi zimegawiwa sana kama njugu. Hizi kesi sijui za uhaini ugaidi zimegawiwa sana na ni wapinzani tu. Sitaki kuamini sasa kama hii ugaidi wanafanya tu ni watu wa upinzani. Mbona hatusikii huko kina wao wakiwa wanashtakiana na
Sasa watafanyaje ugaidi wakati wao ndo wanatawala? Wako kwenye mkate, fanya ugaidi gani wakati anakula? Anaanza kujihujumu mwenyewe.
inawezekana. Inawezekana. Yaani kwa nini watu wa aina hii nazungumzia reason ya kawaida.
Kwa sababu ngoja niulize. Tukichukua labda ngazi ya juu kuanzia level za viongozi wa wilaya, mkoa na kuendelea, ni chama kipi kinaongoza kuwa na wasomi wengi?
Sasa hapo sina idadi kamili ya kwamba naweza nikasema ni chama gani kwamba kina wasomi wengi, lakini kitu ambacho ninakifahamu, tukiwepo na utaratibu mzuri kwenye katiba yetu, hata uongozi ambao unaweza kupatikana utakuwa bora. Asilimia kubwa ya changamoto ambazo tunakumbana nazo sasa hivi Tanzania zitapotea. Haya masuala ya ajira, masuala ya matatizo haya ya kiuchaguzi ambayo yanatokea, pia hata masuala ya kiuchumi tutakuwa kwa kiasi kikubwa tumeondokana nayo, kwa sababu tunakuwa tunapata viongozi ambao ni bora, sio viongozi ambao wanatokana na mfumo wa mtu mmoja. Unaelewa? Sasa hivi aliwahi kusema mzee wangu Mwakabanje kwenye speech yake moja, alisema Magufuli ametuchagulia kuanzia wenye viti, madiwani mpaka wabunge. Unaelewa?
Ndio.
Amewachaguaje sasa? Kwa sababu wanaowatangaza kule ni wateule wake, anawalipa, anawapa maelekezo, si unaona?
Amewahi kusema hivyo mwenyekiti wangu wa chama wa jimbo, na sababu ni hiyo. Kwa hiyo tukipata katiba mpya tukafumua kule kwenye tume ikawekwa vizuri kwanza.
Ndio.
Kwenye tume kwanza ikawekwa vizuri, viongozi ambao wanakuwa wanapatikana ni viongozi ambao wanapatikana kutokana na uwezo wao wa kiuongozi, sio kutokana na kumsifu mtu.
Ndio.
Sinaelewa?
Ndio.
Sasa utagundua hapa katikati kama kulikuwa na trending ya kwamba anayeweza kusifu sana ndo nasikia mara sijui mkuu wa wilaya, mara sijui nani, sinaelewa. Yaani ambaye anaweza kumsifia sana mtu ambaye anakuwa yuko kwenye mamlaka. Yaani ikawa kama
Sasa kwani ni dhambi ukiona kuna mtu anafanya vizuri kumsifu ni vibaya?
sio dhambi, lakini sio tiketi ya wewe kupata uongozi.
Sasa kama umesifu na unajua na una sifa na yeye akiona wewe unafaa kuwa kiongozi anaweza akakuteua, au kwa sababu sifu hapaswi kukuteua?
Hapana mheshimiwa. Naomba nikuulize kitu kimoja. Ukifuatilia pia trending ya watu wanaotekwa tekwa, kwa mfano akina Mdude, ni watu ambao wanaikosoa serikali. Kwa hali tu ya kawaida unahisi ni nani anahusika nayo mambo? Yaani ninachozungumzia ni kwamba unapoona jambo fulani linatokea kwa watu wa aina fulani, maanake moja kwa moja wanaofanya tu kwa hali ya kawaida ni zidi ya hawa wengine. Hapa nikija kuzungumza kwenye issue ya kunanilia ya kusifu na kuwa uongozi. Sifa ya kiongozi sio sasa hivi wanasema chawa, sio kusifia, sio kuwa chawa. Yaani mimi ili niwe kiongozi labda let's say niwe mkuu wa wilaya au niwe mkuu wa mkoa, sio lazima nimsifie sana rais ndio nionekane kwenye hiyo nafasi. Inapotokea watu wengi wakifanya hivyo labda wanakuwa wanapewa nafasi, maana yake unataka kutuaminisha sasa kwamba viongozi bora ni hao ambao wanaweza kufanya hayo, wanaweza kufanya hivyo vitu. Sijui kama umenielewa. Sijui kama nitakuwa nimejibu swali vizuri.
Mimi nasikiliza kwa sababu mtazamaji yuko makini kutusikiliza hapa. Wewe unachokifanya ni kudadavua na kueleza. Mimi hapa ni kwa niaba ya wasikilizaji na watazamaji. Sasa kama unaamini hivyo, kwa unaamini dawa kabisa ni katiba,
Yaani mheshimiwa, katiba ndio sheria mama kwenye nchi yetu. Katiba ndio inayotuambia nani afanye nini. Si unanielewa? Rais afanye nini na bunge afanye nini, majukumu yake.
basi nitarudi kwako.
Sawa.
Nataka kwako mheshimiwa hapa unisaidie vizuri sana. Katika taaluma ya kutatua migogoro duniani, historia inaonyesha ili uweze kutatua mgogoro vizuri, ni vyema sana mkajua chanzo cha mgogoro ni nini, na cha kushughulikiwa ni kile chanzo chenyewe, kwa sababu ile source iliyosababisha mgogoro ni ipi, ndio sababu mkitatua pale mnakuwa mnaendelea mbele. Nyinyi mnatengeneza ajenda ya maridhiano. Je, sababu iliyopelekea mfarakano, maana kabla ya maridhiano kulikuwa na umoja, hii unit imepoteaje? Ile sababu iliyopelekea watu kuingia tafaruku. Unakubaliana kwanza na hili kwamba mnapaswa kwanza kushughulikia chanzo?
Uko sahihi kabisa. Kwa namna moja au nyingine, kwa jinsi tulivyo unavyoenda katika maliziano, na ndio maana nikazungumza hivi kwamba hivi kwa nini ishu ya maliziano tunaing'ang'ania sana serikali.
Ndio. Ndio.
Unapozungumzia serikali, kwa sababu wao ndio wanaoongoza, wao ndio kila kitu. Umenielewa? Japokuwa kwa namna moja au nyingine serikali ambazo zimetokana na wananchi, wananchi sisi ni mabosi. Sasa ukirudi kwa historia jinsi inavyotutuma kwa Tanzania, hatuna huo utamaduni wa kuwajibisha viongozi wale ambao tumewachagua kwa wananchi. Kwa hiyo sasa serikali nadhani kwa namna moja au nyingine ilishakiri kwa iliyotokea, ukifuatilia ile tume ambayo imeundwa na nani? Na rais.
Na rais.
Yeah. Japokuwa inaweza kawa ina mapungufu 90%, lakini zile 10% iliyoelezea vyanzo vya yale yaliyotokea 29 Oktoba, ilizungumzia katiba mpya, ilizungumzia tume huru ya uchaguzi, ilizungumzia haki za binadamu. Tunapozungumzia haki za binadamu, ilizungumzia na maana pale kuna mambo ya utekaji, umeelewa, na kupotea kwa watu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sasa ukirudi sasa, kama hivi vitu kama vya mfumo huu hapo vinatokea sasa katika nchi, ni tayari sasa hilo ndilo nini, ndilo tatizo.
Sasa tuongee hapa kwa sauti nzuri.
Sawa.
Bwana Sanga, najua sio muda mrefu tutakuwa bungeni, kwa sababu kwa hoja zako na wewe ni Ndo ndoto yako na umeshafanya hilo mara kadhaa, nadhani ni wakati tu.
Sawa.
Kama umekiri kwamba katiba nani, umekiri kwamba tume ya Mheshimiwa Rais ilisema, ilitamka haki za binadamu, ilitamka katiba mpya, ilitamka tume huru ya uchaguzi,
Yeah. Yeah. Tume tamka haki za kuishi za binadamu, haki za binadamu, ugumu wa maisha.
haki za kuishi, haki za binadamu, ugumu wa maisha.
Yeah.
Haya yote maana yake kwa mujibu wa tume, kulingana na maelezo yako, ndiyo sababu ya yale ya Oktoba 29.
Yeah.
Kwa nini msishughulikie haya, mnashughulikia maridhiano wakati hata mkiridhiana bado haya yanabaki pale pale? Kwa nini msishughulikie haya, kwamba tushughulikie kama wenzenu wamebeba ajenda moja, katiba mpya, wakiamini kwamba ikipatikana itaenda kubeba haki za binadamu, tume huru na vitu vingine. Nyinyi mnasema tupatane. Je, tukipatana tumeridhiana, halafu haya hii source bado haijatatuliwa, huoni kwamba inaweza kuwa shida kwa pale pale?
Uko vizuri kabisa ndugu mwandishi, labda mimi nikutoe wasiwasi.
Nataka itoke kabisa.
Unapozungumzia ishu ya maliziano, kwa nini tunaingia katika maliziano? Na kwa namna moja au nyingine tayari kuna matatizo ambayo tunaona hivi ndivyo nini? Ndivyo viini. Inatakiwa tuvipatie ufumbuzi. Huo ufumbuzi huwezi kuupata leo hii hapa serikali tu ambayo ipo madarakani ya CCM ikasema natafuta ufumbuzi wa katiba mpya, natafuta ufumbuzi wa tume huru ya uchaguzi. Si unanielewa? Kitu kama hicho hapo kilishindikana. Kumbuka ile tume ambayo iliundwa ya Jaji Warioba madai ya katiba mpya 2012 imeenda mpaka 2014 kwenye bunge ambalo ndio lilikuwa bunge sasa la wananchi, mpaka kikafika kipindi ikavurugika.
Nakumbuka
Ilivurugika kwa sababu gani? Kuna mambo ambayo hayakuingia kwenye nini? Hayakuingia kwenye ile katiba pendekezo. Alafu kuna katiba ambayo ilipendekezwa ambayo sasa ndio itakiwa irudi kwa wananchi waipigie kura. Pale ilivurugika. Kwa hiyo tayari sasa maslahi inaweza kusema maslahi yaligongana au kila mtu aliondoka na maslahi yake. Na ndio maana hatukufanikisha kupata nini? Kupata katiba mpya kwa wakati ule. Kwa hiyo sasa leo hii hapo uwezo kuniambia serikali ya CCM inaniambia kwamba anatengeneza katiba mpya. Wakati huo bado vyama vya upinzani hujakaa.
imeshaandikwa kwenye ilani tayari, hilo wala msiumie, imeshaandikwa, watatekeleza.
Basi kama naweza unajua kwa nini hawajaingia kwenye utekelezaji? Huwezi ukaingia kwenye maandishi au kwenye kuitaka katiba mpya huku ambapo sasa raia, taasisi, vyama vya upinzani haviko sawa, haviko pamoja. Utaandika hiyo katiba na nani? Ingekuwa ni rahisi kama kila chama kinaweza kuandika katiba mpya, Chauma tungekuwa tumeandika muda mrefu, au Chadema wangekuwa wameandika katiba muda mrefu, au CCM wenyewe wangekuwa wameandika katiba muda mrefu. Lakini unapozungumzia katiba ni kitu ambacho kinaunganisha taifa zima. Taifa zima inatakiwa liwe pamoja. Sasa leo taifa limegawanyika hivi, utaandika katiba mpya?
Kwa nyinyi kabla ya kudili na sosi, mnadili kwanza na maridhiano, tuliziane ndio tuingie kwenye sosi.
Yaani unapozungumzia maliziano, ninachokizungumzia katika maliziano ni muhimu zaidi mkakaa pamoja, muwe na lugha hii moja. Na kitu kibaya sana katika nchi yetu hii hapa, watu wengi tumejaa sana ubinafsi.
Okay.
Ninapozungumzia ubinafsi, watu katika maslahi ya taifa, viongozi wengi mimi toka nimezaliwa nafuatilia historia zao, wamejaza sana maslahi binafsi. Nazungumza hivyo kwa nini? Vyama vya upinzani hata siku moja havijawahi kuongea lugha moja juu ya maslahi ya taifa. Serikali yenyewe haijawahi kuzungumza jambo hata moja ambalo linahusu nini maslahi ya nchi au kitaifa. Nazungumza hivyo kwa nini? Leo hii hapa mpinzani anaweza kawa na hoja nzuri kabisa ambayo anaona kabisa serikali inaona kabisa hii hoja imekaa vizuri kabisa na inaweza kusaidia watu. Lile wazo hawalichukui, wanalibeza. Kuna ile wanaita kwamba ili hoja ipite lazima kura zipigwe. Unapozungumzia kura zipigwe, kwa hiyo sasa kama wazo wako lilikuwa ni bora zaidi, hata kama wengi wanaona wazo hili lilikuwa ni bora, watalipiga chini kwa sababu huyu mtu sio wao. Kwa hiyo wana maslahi, yani maslahi binafsi ndicho kitu ambacho kipo katika mfumo huu hapa. Kwa hiyo sasa ili tupate katiba mpya tunahitaji taifa hili hapa liwe na muunganiko mmoja, liwe na sauti moja. Hapo ndiyo siku ambayo tutapata katiba mpya. Kwa sababu nazungumza hivyo, wewe mwandishi utatoa mawazo yenu, wananchi tutatoa mawazo yetu, wasomi watatoa mawazo yao, yote yale tunaya connect, tunakuja kuweka kitu hiki kimoja. Lakini tukiwa kama wabinafsi kwamba mimi naandika ya kwangu mimi, na hatuwezi tukapata katiba mpya hata siku moja.
Kwa kwenu mnataka maridhiano kwanza.
Kwa hiyo swala la muunganiko, maliziano ni swala la msingi mno. Kwa sababu gani? Hata leo hapa naweza nikakupa tu mfano tu.
Leo mafuta tunalalamika yamepanda bei, si ndio? Ni kwa sababu ya vita ya Israeli na Marekani wanapigana na Irani. Sawa, lakini mwisho wa siku huwa wanakutana mezani kwamba bwana, sisi tunahitaji 1 2 3, inatakiwa kitekelezwe hiki na hiki. Ndio maana lazima mmalize hivyo. Huwezi ukakwepa swala la kusema hivi mkae mezani mkaliziana kutengeneza kitu ambacho kimenyoka. Hata migogoro inamalizika kwa kukaa mezani.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Alama Global, Bwana Sanga yeye anasema meza ni kila kitu. Tanzania unasikiliza, inaonekana meza kama hii hapa ina nguvu sana. Kwa Chauma wao wanasema meza ni kila kitu. Kwa na sisi hapa tuko mezani. Tunataka maoni yako, dondoka hapo, weka comment, kila kitu na una share kwa mwenzako. Sasa nataka hili swali, nataka swali la pamoja. Hili swali linaulizwa kwa pamoja kwako mtazamaji na kwa hawa wachambuzi wetu ambao wako hapa studio leo. Bwana Sanga.
Nyasanga, Nyasanga.
Nyasanga. Nyasanga, bwana Nyasanga. Unajua Sanga nimekuwa nimetoka kwa Sanga naenda kwa Nyasanga. Sawa bwana. Una jina la kishua kweli kweli.
Naam sana.
Bwana Nyasanga,
Naam.
historia ya dunia inaonyesha kwamba maridhiano huwa yanazaa mageuzi. Lakini kuna wengine wanasema mageuzi ndio yanazaa maridhiano. Sasa nataka kuona wewe mtazamo wako binafsi, unadhani ni kipi kinazaa kipi? Maridhiano ndio yanaleta mageuzi au mageuzi ndio yanaleta maridhiano?
Maridhiano yanazaa mageuzi.
Maridhiano yanazaa mageuzi, ila mageuzi hayaleti maridhiano.
Nafikiri inaweza ikategemeana pia na mazingira. Mageuzi yanaweza yakaleta maridhiano pia.
Unaweza kutupa historia ya ushahidi kwa vyovyote vile?
Kwa maana ya
Kihistoria, kwa sababu wewe ni msomi, ni mwanasheria mkubwa, bila shaka una visa vingi wewe,
kwa maana ya ushahidi wa kwamba mageuzi
kwamba tukio kama hili limewahi kutokea somewhere likawa hivi.
na hilo hapana, kwa sababu bado sijafanyia research kwa lakini mimi naamini vyovyote inaweza ikawa maridhiano yanaweza kuleta nini mageuzi, isipokuwa tukiangalia Tanzania hapa ni kwamba tuna changamoto bado, kuna vitu lazima vifanyike ili hata kama tunaenda huko huwezi ukaenda kuliziana.
Kwa hiyo naamini kwamba maridhiano ndio wanaleta mageuzi.
Naam.
Yaani ninachokitaka hapa, nataka jibu ambalo linaenda kutufanya Watanzania, kwa sababu Watanzania wanakusikiliza hapa. Tunahitaji kwanza mageuzi, tugeuke kwanza ndio tufanye maridhiano, au turidhiane kwanza tufanye mageuzi?
Kwa Tanzania ilipofikia tunahitaji mageuzi. Kwa Tanzania hapa tulipofikishwa kiukweli, hapana.
Sio maridhiano.
Maridhiano anaweza akafuata pia.
Kwa hiyo yatangulie mageuzi kwanza.
Kuna baadhi ya vitu ndio maana nimekuambia sisi kwa mfano leo hii ukaanza mchakato wa katiba mpya, huenda hata maridhiano huko mbele yasionekane umuhimu wake. Unaelewa?
Mpenzi mtazamaji, nataka nawe uelewe kati ya maridhiano na mageuzi kipi kinatangulia? Kipi cha muhimu tunakihitaji wa Tanzania, ni maridhiano au ni mageuzi? Kwako Bwana Sanga.
Asante sana. Ishu ya maliziano na yani kipi ni kipi, kwa namna moja au nyingine naweza kusema hivi vitu vinaenda sambamba.
Ndio.
Kwa sababu ishu ya mageuzi anaweza kawa ni matokeo ya maliziano.
Okay.
Alafu ishu ya maliziano yanaweza kawa ni matokeo ya nini? Ya mageuzi.
Mageuzi.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko sambamba. Sasa inafuatana ni kipi kimeanza na kipi kinamalizika. Naweza nikakupa mfano. Unapozungumzia mageuzi, na maana tunazungumzia ni mabadiliko aidha ya utawala.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo sasa leo hii hapa tuzungumzie serikali ya CCM, ndio?
Ya kimfumo.
Ya kimfumo na nini. Tuchukulie tu mfano labda mageuzi labda ya serikali sasa ikafanyika kwamba Chauma bwana, sisi ndio tumeshinda bwana, tumechukua nchi.
Ndio.
Kwa hiyo tunapokuwa tumechukua nchi kwa namna moja au nyingine, lazima tu yani unaweza kuona labda maliziano yanaweza kupatikana.
Ndio.
Kwamba bwana, vyama vya siasa bwana, kwa namna moja au nyingine tumepambana muda mrefu. Kwa hiyo sasa hivi vile yale madai ambayo mlikuwa mnahitaji 1 2 3 sisi tunatekeleza.
Okay.
Hapo mageuzi yanakuwa amezaa nini? Amezaa maliziano. Lakini wakati mwingine maliziano anaweza kazaa nini? Mageuzi. Maliziano kwa mfano, na tumaini ndugu yangu wa Chadema kule anaweza kawa ana historia nzuri kidogo. Kwa sababu kuna maliziano ambayo yaliingia ile 4R nadhani baada ya huyu rais wa sasa kuingia madarakani 2021 alikuja na 4R.
Ndio. 21. Ndio. Ndio.
Nadhani Chadema waliingia kwenye maliziano. Walipoingia kwenye maliziano, yale maliziano kama Yangetuletea katiba mpya, tume huru ya uchaguzi. Pengine nchini kwetu kuelekea uchaguzi 2025 pengine kuna chama chochote kile, aidha ni Chauma, tungeshinda bwana dola sisi. Kwa hiyo tayari unaona kabisa kwamba hivi maliziano yalipelekea tukapata nini? Tukapata mageuzi. Lakini vile vile mageuzi kwa namna moja au nyingine yanaweza kapelekea nini? Maliziano. Kwa mfano, ikatokea sasa aidha ni jeshi likapindua nchi. Likishapindua nchi, lazima litajipa labda mwaka mmoja au miwili liongoze nchi. Alafu baada ya hapo labda vyama vya siasa na nini vinaweza vikaunganishwa, wakatengeneza ule mnyororo safi ambao ulikuwa unahitajika hapo nyuma au uliokuwa unakosekana. Hapo mnakuwa mmepata nini? Mmepata maliziano kupitia nini? Mageuzi. Nadhani ni vitu viwili ambavyo
Labda
Asante.
vinaingiliana.
na mimi nijazilizie nikiunga hoja kwa anachokisema kwa kutaka kufafanua mtazamo wangu juu ya hilo.
Ndio, tuongeze sauti kidogo.
Kwa kutaka kufafanua mtazamo wangu juu ya hilo, mimi naamini katika mageuzi kuanza, kwa sababu hili neno la maliziano na katiba mpya limekuwa kama linatumika kudanganya, kubuy time kuelekea kwenye uchaguzi. Si unaelewa? Alikuwepo Magufuli, alisema nikiingia madarakani ataanzisha huo mchakato wa nini wa katiba, lakini alipoingia haikuwa hivyo. Si unaelewa? Alikuwepo Mheshimiwa Samia mwenyewe alisema baada ya kuingia awamu yake ya pili, nafikiri ndani ya siku 100 ataanza huo mchakato, akufanya hivyo. Lakini pia swala la maliziano aliwahi kuzungumza hata Mheshimiwa Humphrey Polepole akiwa anatokea huko huko ndani ya mfumo au ndani ya CCM kwamba kuna haya mambo ya kwamba yatatokea ya kutokea kwenye uchaguzi na baadaye tutakuja kuzugwa kwenye nini, kwenye swala la maliziano. Si unanielewa? Kwa hiyo hizi lugha zimekuwa kama zikitumika ku buy time kuelekea kwenye nini, kwenye uchaguzi. Na ndio maana kwa mfano hii tume ya Jaji Chande, mimi pia ukiniuliza nina komenti zangu binafsi kuhusiana na ile tume juu ya kile ilichokisema. Utagundua kwamba tume kabla haija kusema kwamba kuna watu walitumwa, si ndio? Walitumwa, walipewa kama ni fedha. Rais alikuwa ametangulia kusema, aliyeunda tume, tafsiri yake ni kama ni maelekezo alikuwa anatoa, sio kwamba yeye ndo alikuja kuambiwa na tume juu ya research iliyofanyika. Sijui kama unaelewa, ukijaribu kuchunguza vitu kama hivyo. Sasa ile ile tume ambayo tunaanza kuona kama mbona sasa tena kwamba na yenyewe ina shida, kwa sababu inakuja na kile ambacho rais alikisema kabla haijaenda kufanya research. Sasa ilienda kuchunguza nini wakati majibu kumbe mheshimiwa alikuwa amekuja nao?
Kwa hiyo kama rais alisema kitu cha sahihi na wao wamebaini kile, ibidi waache kusema sema kwa sababu kisha sema na rais.
Ile pia No. Ndio kwa mfano sasa hivi hawa ndugu zetu ambapo wanakuwa wana buy time ya kuonekana kwamba labda kwa mfano katiba mpya ni kitu ambacho sasa hivi wanaanza kukiongelea, ambacho nyuma kabisa kabla tujaingia kwenye uchaguzi kiliongeleka pia. Na madhara yake watu walichambua, walisema kwamba tunakoelekea tutafika kubaya, si ndio?
Asante.
Ninachotaka kusema ni nini? Ni kwamba watu tunakuwa tunafahamu nini kitatokea, baada yake tunakuja kuanza kuzugua zugua na baadhi ya vitu, ndo kama hivyo utakuja kusikia sasa hivi kama anaibuka maliziano, sasa hivi kama ndo kuna watu tena wanataka katiba mpya ndani ya chama, ikiwa tuliwaambia kabla ya mambo ya Oktoba hayajatokea, jamani, hapa suluhu ni katiba mpya, na bila hii huenda tukafika sehemu mbaya, na kweli imekuja kutokea. Kipindi kile ina maana haikuonekana kama kuna umuhimu, leo imeonekana. Kwa hiyo utagundua kwamba karibu kila rais, Kikwete pia naye nafikiri aliona awamu yake kwamba katiba mpya kweli inahitajika, na ndio maana alinitiate mchakato wa nini, wa katiba mpya. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hajui kwenye hii nchi katiba mpya inahitajika au maliziano yanahitajika, isipokuwa tunahitaji twende specific kwenye ajenda, kwa sababu vimekuwa vikitumika kubuy time kuelekea kwenye uchaguzi.
Asante. Sasa kwa kumalizia, kama ungepewa nafasi ya kuchora ramani ya taifa kwa miaka 10 ijayo, ni mambo gani matatu ya msingi kwamba hili na hili na hili na hili yakipewa kipaumbele haya, Tanzania itakuwa ni ndo nchi ya kuigwa duniani? Kwa ufupi tupe majibu.
Asante sana. Kwa namna moja au nyingine ningepata hiyo nafasi. Haijulikana sasa ni nani, rais au mbunge au nani.
Ndio umeshapata hivyo kwa sababu umeshakupa kama
Ya, nishapata nafasi. Asante. Kitu cha kwanza kabisa, yani cha kwanza kabisa ambacho mimi ningefanya mageuzi ya kilimo.
ya kilimo. Cha kwanza ufanye mageuzi ya kilimo.
Yani mageuzi ya kilimo kwa sababu unajua 70% au 80% ya Watanzania wanafanya kazi ya kilimo. Kwa hiyo eza bajeti yangu labda kwa miaka 5 ningeiwekeza sana kwenye kilimo.
Sawa. Sawa. Cha pili,
Jambo la pili ambalo naona kabisa ni la msingi sana, ningebadili mfumo wa elimu.
Okay.
Unapozungumzia mfumo wa elimu, ningeenda katika ile elimu ambayo mtu, yani elimu vitendo. Unapozungumzia elimu vitendo, ina maana unachokisomea ndicho unachoenda kukifanya na kinafanyika mtaani, kipo. Yaani maana elimu ingetoa wasomi kufuatana na soko la ajira ambalo liko mtaani, au ningezalisha wasomi kufuatana na hitaji au uhitajikaji wao katika soko la ajira. Kwa mfumo wa elimu kiujumla ningebadili, kwa sababu dunia yoyote ile au maendeleo yoyote yale kama unahitaji ni elimu. Ukicheza na elimu utafeli miaka yote.
Okay.
Yeah.
Tunashukuru.
Swala la tatu ambalo kabisa ningefanya juu chini, juu chini ni kuhakikisha rasilimali za nchi zinatumika kwa ajili ya manufaa ya wananchi.
Tatu.
Tunapozungumzia rasilimali zipo za kutosha sana. Tuna madini, tuna misitu, tuna hifadhi, tuna bandari, tuna maji vile vile. Hivyo vitu kwa namna moja au nyingine vimekuwa ni havinufaishi wananchi.
Asante.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, ameeleza mambo matatu. Kama angepewa nafasi ya kuchora ramani ya Tanzania, basi Tanzania ingekuwa na elimu ingekuwa inatoa elimu inayoendana na soko la ajira kwa wakati, lakini kilimo, lakini wakati huo huo rasilimali za nchi zitumike kama inavyotakiwa. Kwako mheshimiwa, kama ungepewa ramani, umepewa biki na ramani, uchore ramani ya nchi kwa miaka 10 ijayo, ungefanya nini? Mambo matatu ya msingi kwamba ningeanza hili na hili, vizazi havitanisahau. Moja,
Hii ni nje ya katiba
yoyote, yani nimesema mambo matatu ambayo yani hii ndo big problem ya Tanzania, kwamba nikipiga hapa nchi imepona, nikipiga hapa nchi imepona.
kwa sababu matatu.
Kwa hili na hili na hili, Tanzania salama.
Mimi mheshimiwa, nitaanza na hili moja ambalo naamini ni kubwa na naamini limeshika vyote, yaani hata yatakayofuata nafikiri yatategemeana humo na si jingine ni katiba. Yaani tunavyozungumza katiba, unajua hapa tulipo hapa wakina Lissu wako ndani, Oktoba hiyo yametokea kutokea, kuna yale mengine yalitokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, hatujui huko tunakoenda nini kitatokea, si unaelewa? Kama tukiendelea kuwa kwenye huu mfumo, changamoto moja tu ni katiba. Na katiba ikishatengenezwa katika mfumo ambao umekaa vizuri, unaachia kila kitu. Hayo masuala ya vilimo, masuala ya nini na nini, yote unakuta yote yanakuwa yako vizuri.
La pili,
La pili, ningejiunga na mheshimiwa pale kuboresha pia mfumo wa elimu. Mfumo wa elimu pia kiukweli kwa Tanzania unatakiwa uboreshwe. Unamchukua mtoto ana miaka 7, unakuja kumrudisha let's say ana miaka 25 huko, unaona? Umembadilishia kama maisha yake halisi. Hebu washumu umemchukua labda mtu kijijini ameingia shuleni. Tunaposema unamchukua na miaka 7 ndio miaka ambayo watu wanaingia shuleni, si ndio? Anaingia shuleni, anakuja anamaliza form 1 hadi form 4, form 6, anakwenda chuo, anakuja kurudi akiwa na miaka 25. Umemfundisha tu elimu ya kukaa ofisini na maisha anahitaji naye awepo labda field na nini. Kwa hiyo nafikiri niungane na mheshimiwa, niungane na mheshimiwa kuboresha nafikiri masuala ya viwanda.
hii tutaongea hiyo ya pili. Ya tatu.
Viwanda vinasaidia sana kucreate pia ajira.
Okay.
Moja kati ya vitu ambavyo ninafikiri serikali pia inaweza ikawa imekwama mpaka tunaona kabisa kwamba wasomi wengi wanakosa ajira ni kwa sababu haitengenezi ajira za kutosha. Kwa hiyo tunajikuta tuna wasomi wengi kuliko ajira zenyewe.
Asante sana.
Ndio.
Mpenzi msikilizaji, mwanzo mwisho ulikuwa nami Profesa Heri Sanga na kipindi ni habari na uchambuzi hapa Alama Global Powerhouse Media. Asante sana.